Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkami albayana dhahiri alburhan makhdhufi min alziyadati wannuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhawifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd. Laqad aqaftu amamakum wa qiftu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Enyi ndugu Waislamu, nichukue nafasi hii kwa mara ya pili, hasatan kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo, bila kutumwa, bila kushawishiwa, lakini kutizama hali ilivyo, tutazungumzia amani. Logo ya msikiti huu unaitwa Masjidi Songea, na hizi online zilizokuwepo mbele yetu zote, kila moja ina logo la yake. Kuna online moja inaitwa Othman Michael Online TV, kuna online nyingine inaitwa Masjidi Songea, Masjidi Qiblatain, online nyingi, na kila itakaorusha hutuba hii na logo yake, nembo yake. Na dini yetu hii ndani ya Suratu Ali Imran, Allah anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele yake Allah ni Uislamu. Uislamu maana yake kujisalimisha, kutaka amani kutoka kwake Allah. Uislamu sehemu nyingi sana umedhukuru amani, hasatan ukitizama kipindi hichi, na kitarudia tena na tena, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Sisi kama wasemaji wa Kiislamu hatuna mchango wowote wa kuzungumza kuhusiana na nchi yetu. Min alamati liman hubbul watan, katika alama ya imani ni mtu kutaka kupenda uzalendo wake, kupenda nchi yake. Lazima nchi yetu tuipende, na mbali ya kuipenda, na lazima sisi bila kuingilia mambo ya siasa, hatuingilii siasa kabisa. Na tukizungumza katika mimbari tukufu hizi za Mtume Muhammad, wala hatuna ruhusa kupigia debe chama fulani, ni mwiko. Kwani salafna salih, sahaba wema waliopita, walikuwa wakijiepusha na mambo matatu hawayapendi, na sisi ndo twende mwendo huo huo. Walikuwa wakijiepusha na fatwa, kwa sababu fatwa ni masuuli. Fatwa ukiulizwa usijibu, itakutia matatizoni. Mtizame Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, amesoma sana, lakini ilikuwa akiulizwa masala ya fatwa, uso wake unabadilika rangi na anakimbia watu. E bwana, tupe fatwa sisi. Asema mnataka siku ya kiyama mnishike shati mseme aftina bihadha. Tulipotoka, kwa sababu tulichukua fatwa kwa huyu, kumbe haikuwa sahihi. Lakini leo hatuna hofu na Allah. Mtu aweza akachukua kamera kama hizi, baada ya kumsikiliza shekhe fulani akazungumza, akasikiliza fatwa zake, naye akaeka kamera akasema ni rekodini, na akatangaza, niulizeni swali lolote duniani lilokutatizeni mnalolitaka. Elimu hii umeipata saa ngapi wewe? Wale watu walimzungumzisha Mtume kwa ndimi zao, walimkamata Mtume kwa mkono wao, walimuona Mtume kwa macho yao, walikuwa wanaogopa kutoa fatwa. So fatwa ni masuuli makubwa sana, walikuwa wanajiepusha. Jambo la pili waliokuwa wanajiepusha nalo, Michango, kuchangisha changisha na kushika shika amana za watu. Kidogo tu nikabidhini mimi hizo pesa, utaingia kwenye mtihani. Usiona pahala pamefiwa tu, nipeni daftari la michango mimi. Wewe unapenda kushika sana pesa za watu. Lakini jambo la tatu, walikuwa wakijiepusha sana na mambo ya uongozi na asiasia na mambo ya siasa siasa. Na mawaki ya mambo yalikuwa yakionesha hivyo. Walikuwa wakiogopa kweli kweli. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wala taqumu saa, kiyama hakitosimama, min ashrati saa satahrisuna ala al-imara, miongoni mwa ishara za kiyama mtakuja kuwa na pupa nyinyi na uongozi na madaraka, lakini itakuwa ni majuto kwenu siku ya kiyama. Khalifa wa pili Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhum. Khalifa huyu alipopata ajali ya kutiwa panga, alipokuwa na yakini atakufa, alitoa wasia akasema, mi nafa sasa. Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Talha, Zubair, Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum, akawachagua watu sita, akasema hawa mmoja wenu mumpe uraisi, mpeni uamiri baada ya mimi kuondoka, wapigieni kura mmoja wao wapatikane. Lakini mpaka siku tatu bado hajapatikana, basi wote kateni shingo zao wote hawa. Haiwezekani Waislamu wakawa wanaenda mwendo wa siku tatu bila ya kiongozi. Kiongozi wao watakuwa ni shetani, na watakuwa sasa wana dream dunia, ndio maana hawapati kiongozi, wanavutana. Kisha akaigeukia familia yake, ndani kuna mwanachuoni mkubwa Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye Abdallah ni mwanachuoni amesilimu kabla ya babake Umar. Akaiambia familia yake hivi, naomba msishiriki mambo ya siasa, haya mambo ya uongozi waachieni Waislamu. Kama kuna kheri huko basi nishapata mimi baba yenu, na kama kuna shari basi ishie kwangu. Kwa hiyo tukizungumza kama hivi, tunataka kuizungumzia amani, kwa sababu sisi ndo wadau wake, wala hatuna maana ya siasa. Hasa kama mimi hata sijui nipo chama gani, sijui, na niko hapa simpigii promo hata mmoja. Nataka nizungumzie tu umuhimu wa amani, kwa sababu hata maneno ni dua. Mnasema sema, lisemwalo lipo kama halipo laja. Waweza ukakuta unasema sema tu, kumbe unaomba dua tukahiliki sote kwa pamoja. Kwa sababu naitambua thamani ya amani. Nilienda kidawa katika nchi ya Burundi, nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wake Allah amehimiza watu wangejua thamani inayopatikana katika sala ya alfajiri, wangeenda kuswali kwa kutambaa. Toka nafika mji ule karibia mwezi sikuwahi kuswali sala ya alfajiri kwa jamaa wala msikitini hata siku moja. Burundi tu hapo. Na lilikuwa linanikera kweli. Nikamwambia mashekhe, twendeni tukasali msikitini. Wanaambia nenda ukatwe kichwa. Vita vinapiganwa shekhe usiku. Hii alfajiri ukipita tunaonekana muasi unakula shaba. Kwa hiyo na sisi tunatamani. Kwa hiyo Burundi tunasali alfajiri ndani. Sijui kama ni Burundi yote, wallahu alam. Lakini sikupata kusali. Haya yote ni athari inapokuwa amani hakuna. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama vitu vyote vinavyoashiria kuvunja amani alivikataza. Miongoni mwayo laisa minna, si katika sisi yule ambaye anabeba silaha tu watu wamekaa. Silaha inaonekana, unapita na panga lako, imeonya. Lakini pia akasema vile vile, yule mtu ambaye atamwashiria ndugu yake kwa kitu chenye madhara hulaaniwa na malaika. Lazima watu wawe na amani ya viungo, ya heshima, ya moyo, ya familia. Mi wakati nakuja tu njiani hivi taratibu na gari, kuna kauli moja tu niliisikia, nishakaribia msikitini hapa. Kauli hii ikanyongesha, Ikaninyima amani ya moyo. Kidogo tu nigonge mtu na gari na nishampushi kidogo. Watu ndani ya gari wanasema hapana, huyu naye katembea sana Mu'tazila, amesogea sana barabarani. Lakini hakikatan hajasogea, nilivurugwa. Ndio maana Uislamu umetizama amani maeneo makuu matano. Sehemu ya kwanza kabisa, mtu asalimike viungo vyake, asalimike heshima yake, apate amani ya moyo. Mtu akikosa amani ya moyo atembea kama mwehu. Nikashuka nikachukua pikipiki, nikaona pikipiki itanichelewesha, nikaona nitembee kwa miguu, amani imevurugika. Kwa hiyo leo tuzungumze thamani kidogo tu ya amani. Siku hizo, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu baada ya kupita miaka mingi binadamu hakuletwa, akawanong'ona malaika akawaambia, nataka nimlete kiongozi atakayekuja kutawala katika mgongo wa ardhi. Malaika wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha. Malaika wakapinga kuumbwa sisi wakitetea amani ya nchi. Ya Rabbi, wanataka kumuumba yule ambaye atakuja kufanya sasa uharibifu. Wayasfiku dima. Malaika waliona nini hawa? Atafanya safaku dima, atamwaga damu ya vitoto vichanga, hadith wala haraj, Palestina huko. Atamwaga damu ya wazee, atamwaga damu ya wajane na wanawake. Fasafaku dima, akamwaga damu huyu. Ya Rabbi, anataka aletwe wa nini kuanzisha vita na mabomu ulimwengu mzima, watu hawapumui? Au una shida ya kuabudiwa? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, sisi tunakusabihi Mola wetu na tunakutakasa ya Rabbi. Au tumekuwa muqassarina fil ibada, tumepunguza kitu katika ibada yako? Kama ipo basi utueleze, tutajitahidi, tutaongeza. Na kwa nini waseme hivi? Kwa sababu walirekodi kuna mambo yaliyopita, kuna viumbe waliopita wakapewa nchi hii. Hii ardhi ina thamani yake. Miongoni mwa thamani zake, ardhi haitakii kumwaga damu, na yoyote atakayemwaga damu ya kiumbe mmoja hukumu yake kana kwamba ameua dunia nzima. Na ardhi ilivyo yenyewe haitaki kupokea damu. Ukimwaga maji yananywea, lakini damu hata siku moja hainywei, inakauka. Hata ardhi haipokei damu. Ni mwiko kweli kweli kumwaga damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wada, hutuba yake ya mwisho kabisa, alianza inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum illa an talqauna rabbikum. Mimi kana kwamba naondoka sasa hivi, chonde chonde vita jamanini. Na kama nyinyi mnasoma sira, kitabu kidogo tu kile cha Khulasatul Yaqin tulisomeshwa sisi tuko Lushoto huko na walimu wetu. Miongoni mwa silabasi za Mtume Muhammad katika dawa yake alikuwa akiwaunga watu watarkil harbi, waache vita na kuwaunganisha. Na ndio maana cha mwanzo alipofika pale Madina, akha baina Ausi wal Khazraj, aliunganisha kabila mbili zinauana, zinamwaga damu, watu wa Ausi na Khazraj. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mpaka ikafikia hatua wakawa ndugu kabisa. Kwa hiyo watu wa Madina walipata neema kumpata Mtume, walikoma vita na walikuwa na uwana sana. Hapo Maka ndo usiulize, Maka usiulize. Sasa si nikwambie, alam nashraha laka sadraka wa wadhana anka wizraka alladhi anqadha dhahraka, tulikunjua kifua chako Muhammad na tukakuondoshea mzigo mkubwa ambao ulikuwa mzito kuliko huu msikiti. Mtume alikuwa na zigo amelibeba, tena mzigo mwenyewe alladhi anqadha dhahraka, ulikuwa unakaribia kuvunja mgongo wake. Ufikiri mzigo wenyewe ni upi? Ni vile alivyokuwa akijitenga na watu kule pangoni, akifikiria unyama wa watu wa Saudi Arabia, Waarabu, kiasi ambacho mtu akiwa na panga lake kali, ili alione ni kali, anaenda kujaribu kwenye shingo ya mnyonge.
Lisipokata mara moja anaona bado. Alikuwa akifikiria watu hawa nitafanya nini wapate ustaarabu. Basi fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Huo mzigo tutakutua nao watastaarabika. Mpaka leo wauaji wale, wallahi tukiwataja tunasema radhiyallahu ta'ala anhum wa ardha. Mtume aliumia, vipi wataacha kumwaga damu? Vipi wataacha unyama watu hawa? Malaika walipinga sisi kuja, waliogopa tutafanya ufisadi katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo majini, kanat aljinni kabla linsani bialfai ama, majini walitutangulia kwa miaka 2000, wakapewa chombo kizuri, wakapewa ardhi nzuri, pahala pa kumwabudia Allah hapa. Kisha baada ya pale wakaanzisha vita, wakaanza kuuana, kwa sababu vita ni jambo baya mno. Fabatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, Mwenyezi Mungu akatumia kikosi cha malaika, fataraduhum min jazaili albihar, wakawafukuza mpaka katika fuo za bahari. Ondokeni, msikae hapa, hamfai nyinyi. Yani mtu anayevunja amani itakiwa aondoshwe sehemu hiyo, ondokeni, nendeni mkakae huko katika fuo za bahari. Kisha Mwenyezi Mungu akaona pasiishi hivi hivi, amlete ashraf makhluqatillah, amlete mwanadamu. Lakini malaika wakahoji, hatoyafanya yale. Na Mwenyezi Mungu akatukingia kifua akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, najua msoyaelewa. Wako watakaokuja watahubiri amani, wapo watakaokuja watakuwa mitume hasa, watu watakaokuja kadha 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 kadha, amani. Hata watu wa Maka walivyoanza ujeuri wa kutokumwabudu Allah, Mwenyezi Mungu aliwakumbusha kidogo, liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha albayt, mpaka mwisho kabisa. Mwenyezi Mungu aliwapa watu wa Maka amani. Ilikuwa watu wakisafiri kibiashara, njiani wanavamiwa na quta'u tariki, wale wapora misafara, wauaji. Lakini Waarabu wa Saudia duniani walikuwa wakiheshimiwa, wakijulikana hawa ni walinzi wa nyumba ya mzee Ibrahim. Iwe usiku iwe mchana, wakipita kwenda kufanya biashara, msiwaue, waacheni. Wa amanahum min khawf, wakapewa amani kutokana na hofu iliyokuwa inatanda, wakawa wanaenda kutarazak. Basi faliabudu rabba hadha albaiti, kumshukuru Allah, wamwabudu mlezi wa nyumba hii. Tena nikwambie sasa, kwa sababu tukio nyumba ile ilitaka kuvunjwa, ilikuja Alamtara. Mpaka wengine wasema Alamtara na Ilafi ni sura moja, na baadhi wanasema Umar alishawahi kuswalishia Alamtara na Ilafi kama sura moja. Imebeba ujumbe mmoja, ilieleza vita vya kutaka kuvunja msikiti wa Maka, lakini huu umeleta amani sana kiasi ambacho yule Abraha hakufanikiwa ndani yake. Haya yote wetu wenzetu wanakumbusha kupitia mpango mzima wa amani. Uislamu umezungumza amani sehemu nyingi sana. Angalia hata jambo zito kama la sala, anasema tahrimu hatakbir wa tahlilu hataslim. Kuihirimia sala ni kupiga takbira Allahu akbar, lakini kuihalalisha kwamba imeisha ni kueleza amani, assalamu alaikum wa rahmatullah, kuliani na kushotoni, assalamu. Tena usiseme salamu alaikum, lete kwa nakira kabisa, make salamu ni wengi. Assalamu kwamba yule Mungu kabisa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yani ndani ya sala bado Muislamu utaihubiri amani, na ukishamaliza hapo kutoa salamu bado utataja amani. Baada ya hapo utasema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hata kuingia peponi hakutaki kuingia kwa vurugu wala vita, kwa amani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamwezi kwenda peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kuwa na imani mpaka mpendane. Afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nikuambieni kitu ambacho mkikifanya mtapendana. Afshu salamu bainakum, peaneni maamkuzi ya amani, takianeni amani, amani, amani. Mkifanya hivyo amani, amani, basi mtapendana, mtaamini na mtaenda peponi. Lakini awwalul khutba, khutba ya kwanza Mtume anafika Madina, alihusia amani Waislamu. Ayuha nas, enyi watu, afshu salam, Wa at'imu at'am wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Enyi watu we, peaneni amani, mamkuzi ya amani, salimianeni watu, afulishaneni chakula, alafu swalini usiku watu wakiwa wamelala, tadkhulul janna, mtaingia peponi hivi hivi tu? Hapana, bisalam, kwa amani kabisa, kwa amani kabisa. Yani Uislamu na amani, hakuna jambo jingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameluka viunga vingi, anakwenda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili. Kwanza sikiliza, aliingia mbingu ya kwanza akakutana na baba yake mzee Adam, wakapeana mamkuzi ya amani ya salamu. Akaingia mbingu ya pili akamkuta Sayyidina Isa na Yahya, wakampa mamkuzi ya amani. Akaingia mbingu ya tatu, anasema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala, nilimkuta ndugu yangu Yusuf, wakaanza kupeana mamkuzi ya amani. Akaingia mbingu ya nne akamkuta mtu mmoja anaitwa Idris ibn Shif, wakapeana mamkuzi ya amani. Akaingia mbingu ya tano akamkuta Sayyidina Harun, wakapeana mamkuzi ya amani. Alivyoingia mbingu ya sita akamkuta kakake Nabii Musa, maamkuzi ya amani tu. Alivyoingia wingu wa saba akamkuta babu yake Ibrahim, wakapeana maamkuzi ya amani. Alivyovuka kote huko akaenda kukutana na Rabbul Izza, akaenda kukutana na Mola wake Habibun wa mahabubun fama tamma thalithun, akaenda kukutana kipenzi na apendwaye. Walivyokutana Allah akamwanzia mtume mwenyewe amani, akamwambia assalamu alaika ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani. Hebu angalia, assalamu alaika, hii kaf ni hurufu khitabu. Wewe Muhammad, mimi nakuhakikishia peace and love. Assalamu alaika ayuha nabii, amani iwe juu yako ewe mtukufu wa daraja. Kwa sababu mtume anajua amani ndo kila kitu. Penye amani pana riziki, penye amani pana mapenzi, penye amani pana utulivu. Panapokosekana amani, kima cha chini, familia yako we na mke wako tu, bahari ikichafuka unaweza ukatembea peke yako huku unazungumza. Alivyoona ameambiwa amani iwe juu yako, akawaza mbali, asema hizi ndo baraka zenyewe, huu ndo ufalme wenyewe, huu ndo utamu wa dunia. Basi mtume ilikuwa aseme sasa, wa alayya salamu, hii amani nimiminikie mimi ya Rabbi, wala ahli baiti, na familia yangu, wa Fatimati binti, na mtoto wangu Fatima, kwa sababu nampenda sana, lakini kwa sababu hakuwa na maradhi ya umimi na akifikiria jumla jumla watu wote, alimwambia salamu alaika ayuha nabiyu, amani iwe juu yako. Amani tena ndiyo amani. Angalia jibu lake, asema wa alaina salam. Kama umeniambia amani iwe juu yangu ya Rabbi, mimi nasema wa alaina salam, ay maashira al-anbiyai wal mursalin, amani tufikie sote, mitume wote na manabii uliotutuma sote, kuanzia Adamu mpaka mwisho na mimi. Mtume, amani jambo kubwa hilo. Haya, mbona sisi umetusahau? Wallahi hajatusahau. Akasema wa ala ibadillahi salihin, tena iendelee mpaka kwa waja wa Mungu wote wema wapate amani, amani, amani. Usiku ulioshushwa Qur'ani ulikuwa na amani. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hi hatta matla'il fajr. Usiku wa kushushwa Qur'ani hauna vurugu, una amani, una amani. Sasa tamko letu sisi elekezi tunasema kitu kimoja. Watu wote ambao watapita katika uchaguzi tuwaombee Mungu, tuwaombee Mungu. Lakini pia watakaoingia katika jambo hilo tunamwomba Allah awape taufiki wawe waadilifu. Aya hii inasomwa sana sana kila Ijumaa, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Mwenyezi Mungu anaamrisha ihsani na uadilifu. Pahala popote pakiwa na uadilifu, hii jamii itatengenezekewa. Mtizame Ibn Taymiyyah anasema uongozi wowote ule, hata uwe wa kikafiri, serikali yoyote ile iwe hata ya kikafiri, kama itaongoza watu wake kwa uadilifu na usawa, nusra na msaada wa Allah utakuwa juu yao. Lakini jamii yoyote ile, hata iwe ya Kiislamu, Hata iwe pale Saudi Arabia pale, kama system ya uongozi wake itakuwa ina dhulma ndani, hiyo jamii haiwezi ikafaulu abadan abadan abadan. Na ukisikia pahala hakuna amani ya nchi, si kwamba miti ya mji ule inagongana, shauri moyo kuna miti inagongana, majumba, hapana. Ukiona sehemu hakuna amani, basi tambua mkubwa ameshindwa kumhurumia mdogo, na mdogo naye ameshindwa kujua nafasi ya mkubwa. Lakini sasa kupitia jambo kama hili, chukua mfano mmoja. Si kila jambo unatakiwa uliseme. Ukitaka kusema kitu, hebu fikiria kwanza. Siku miongoni mwa siku, ikhtilafu hizi za mwezi zilitokea pahala. Kuna msikiti wetu wa markazi kule Kiwalani kule, mwezi ule umetokea. Wakati tunaushuhudia ule mwezi, mmoja akawa anazungumza kwa chini chini, huu mwezi mbona kama watokea juzi huu, au kipindi hichi maanswari na mawahabi wamepatia bwana. Mwingine akasema inaonekana kama kweli, lakini mwingine akaja kuniambia, sasa we Sheikh Othman, usije ukazungumza chochote, weka usiseme ni wa leo wala ni wa jana, midam sisi kesho hapa tunasali, we nyamaza, kwa sababu ukizungumza wewe utakata kundi, kuna kundi kubwa litakufuata kwa nafasi yako, utakata watu pande kubwa, na umoja ni jambo la faradhi, kushikamana ni faradhi. Kwa hiyo wewe nyamaza. Kuna wengine wanasema hata Othman Michael mwenyewe kasema kabisa, watu watakatika, na sisi tunataka kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo vile vile katika masala haya ya siasa, usiwe huru tu kukomenti, kutunga makala, kumtukana kiongozi, na kundi jengine linafuata hivyo hivyo. Lakini mbali ya yote, sisi kinachotakiwa sasa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutunuku amani. Tena sio amani kwa ajili ya uchaguzi huu, yani maisha yote ya Tanzania mpaka ulimwengu utakwisha. Allah atupe amani. Ukitafuta nchi ambazo zimedumu na amani kwa muda mrefu sana, Tanzania miongoni mwao, na ni nchi ndogo kweli kweli. Vita vina hasara, vita vina balaa kweli kweli Waislamu. Vita hivi vinavuruga mambo. Afadhali tupambane na umaskini wetu, tupambane na shida zetu, tukae na wake zetu na watoto wetu. Lakini yakija maafa, wazee, watoto, wanawake, inakuwa ni mtihani wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna madua mengi mazuri mazuri, tumuombee sana, tuiombee Tanzania na tuwaheshimu viongozi wake, na tuwaombe Mungu huko kwenye baraza lao la uchaguzi, Mungu awepe busara pamoja na hekima, na kila mmoja kwa kipekee yake peke yake, msidharau. Ombeni amani ya Rabbi, sisi hatupo huko, lakini tunachokuomba sisi amani, tutunzie amani. Tuna shida nyingi, tuna hali nyingi, mpaka wanachuoni wanasema amani na afya. Angalia afya ikiwa mgogoro, mtihani mkubwa, una ukimwi, una saratani, sijui una kifua kikuu, unachanganikiwa. Lakini wanasema amani na afya. Afya, amani ipo juu kuliko afya, kwa sababu hivi sasa ukiumwa alafu hakuna amani, nenda pale Amana, kama utamkuta mtu pale, utakufa tu na maradhi yako. Lakini kama amani ipo, tutasema tumpelekeni India, tumpelekeni sijui Kenya, sijui tumpelekeni Muhimbili, tumpelekeni Mloganzila, ibakie kadari ya Allah, lakini unatibika. Huna pesa kwa sababu kuna amani. Tutakuja hapa kwa Sheikh Malenga, tutamuomba nafasi angalau tukuchangie wewe. Kwa hiyo Waislamu, maneno ni dua, na ninasema kuna baadhi ya nyakati neno ukilisema linakuwa dua. Kwa hiyo msiseme maneno ya kuapiza apiza. Wewe Muislamu jijue wewe una daraja kubwa. Wewe lako ni kuomba dua tu. Watajua na vyama vyao, watajua atakayemchagua. Lakini ya Rabbi, tunakuomba amani. Na ikirudia tena uchaguzi, amani, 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 amani. Amani, amani, amani. Kwa hiyo ni jambo la kumwomba Allah kwa kiasi kikubwa sana. Sambamba na yote, kwa sababu amani ipo, na jambo moja nalo nilidhukuru vile vile, kwa sababu kuna utulivu. Ingekuwa hakuna utulivu hapa, pengine ningekuwa nasali nimeshika pisto hapa, na wengine ndio hivyo. Mtu mmoja anasema alikwenda nchi ya Somalia. Alipofika pale Somalia, akaona Waislamu wanasali. Khatibu amepanda na mjegeja wake katika mimbari. Wakati wa kusali kila mmoja ana bunduki yake. Sasa wakati wa kurukuu na kusujudu, kila mtu anasujudu kwa zamu. Maana nikisujudu hawezi kunishuti huyu, hata waaminiani na ni Waislamu ndani yake, kwa sababu amani imetoweka ndani yake. Sasa kwa sababu kuna amani hapa, kuna dhikri ya sadaka, kuna mchango wa sadaka.
Na mchango huu tuuchangieni. Nafikiri kama sijakosea, pengine ni za msikitini hapa au ni za kule Mwasonga. Sitwawilishi, nimemaliza. Wenzetu wanaungua jua kweli kweli kule. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha watu kufanikiwa sana ni utoaji wa sadaka. Shetani analipamba kama ni jambo zito, lakini Ijumaa ya leo na joto kama hili, waweza ukatoa 50,000 zako, waweza ukatoa laki yako moja, alafu yale mambo yalokwama sana. Tena wacha nikuongezee la mwisho, ili mambo yako yafunguke kwa haraka sana, uwe unafanya mambo matano. Uwe unasimama kiamu, uwe unamswalia Mtume kwa wingi, uwe unasaidia watu, uwe unaunga kizazi, uwe unafanya kichinjo. La mwisho la kusindikiza, ukisikia sehemu kama hii watu wengi wanaswali na kumwomba Mungu na kuna viongozi wa kiroho sehemu kama hii na siku ya Ijumaa kama hii, kwa sababu ndio siku bora na siku mzito, na wewe unatafuta sadaka yako nzito, unasema najua tu pale Shauri Moyo pata hamasishwa sadaka. Sasa mimi nakuwa miongoni mwa watu hiji, ya Rabbi, hii laki mi sina, ndo uwezo wangu ya Rabbi, na mimi ndo nishaamini na kuomba hii sadaka ikienda pale, baraka ya Ijumaa na umma ule iwe ni dua yangu. Kama ni ndoa yako imeyumba itapona, kama ni mtoto anaugua atapona. Hata mimi mwenyewe nimekumbuka sasa, hata mimi mwenyewe wacha tu niseme wazi, kwa sababu hizo ndo sehemu muhimu. Nimepata taarifa mbaya ya binti yangu ambaye ipo Kenya, anaumwa sana. Kwa sababu nimehamasisha na mimi nishapata imani, nami nitatoa 100,000 ya sadaka hizi ili kusudi Allah ampe afya, asifariki, nipate kukutana naye nikiwa katika utukufu wa Aljumaa. Na wewe una madeni yatakufunga, tena unadaiwa riba maskini we, na wewe unadaiwa talaka, na wewe una maradhi ushaambiwa una prostate cancer, kila siku unalia. Mke wako hivi sasa titi lake lina cancer. Tafuta na wewe laki, tafuta 200,000, tafuta 300,000, biashara zako zitakwenda, mambo yako yatakwenda. Ijumaa ya leo tumuonesheni Allah. Tumeomba amani kwa ujumla, lakini pia tunaomba amani ndani ya maisha yetu. Allah atufungulie na wagonjwa awaponyeshe. Tunamwomba Allah atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Inna Allaha malaika bismillah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهم، خصوصا منهم ذي الأسل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياس والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله عز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.